Mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia njia tano za kuepuka umaskini. Hakuna mtu hata mmoja anayependa umaskini. So leo tutakwenda kuangalia namna ya kuondoka kwenye hilo wimbi la umaskini. Jambo la kwanza, jali afya yako, tunza afya yako ili kuepuka magonjwa ya mara kwa mara. Magonjwa ni kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikisababisha umaskini. Magonjwa ya mara kwa mara ni adui mkubwa sana wa mafanikio. So kama unahitaji kuondoka kwenye umaskini, hakikisha unatunza afya yako. Fuata kanuni za afya. Kanuni za afya zinasemaje? Baada ya kutoka chooni, hakikisha unanawa kwa mikono safi na sabuni ili kuwaondoa wale bakteria ambao wanaweza kusababisha magonjwa ya tumbo. Lakini pia hakikisha unasafisha mazingira yako ili kuepukana na wadudu hatarishi ambao wanaweza kusababishia magonjwa. Mfano, kuna mbu, lakini pia kuna nzi. Hakikisha mazingira yako yanakuwa safi, lakini pia unapotoka msalani hakikisha unasafisha mikono yako kwa maji safi na sabuni ili kuondoa wale bakteria ambao wanaweza kusababisha magonjwa ya tumbo. Endapo utafuata kanuni za afya, utaweza kuepuka hayo magonjwa, utakuwa na afya njema, hivyo utapata muda na nguvu ya kupambana vizuri kwa sababu afya yako itakuwa njema. Namba 2, hakikisha unaweka malengo. Malengo ndio dira, malengo ndio yatakupa mwelekeo, yatakuelekeza bado asilimia ngapi ili utimize malengo yako, umefanikiwa au hujafanikiwa. Kama huna malengo utakosa ile morali ya kufanya kazi kwa bidii. Kama huna malengo utaona muda wote tu kama vile uko sahihi kwa kile unachofanya. Lakini kama umejiwekea malengo yatakulimit, kuna baadhi ya vitu yatakuwa na kuongoza. Kwa hakikisha unaweka malengo. Malengo ndio yatakusaidia usikate tamaa. Lakini kama huna malengo itakuwa ni vyepesi kukata tamaa. Namba 3, heshimu kazi yako hata kama ina kipato kidogo au hata kama watu wanaidharau au wanaisemea vibaya hiyo kazi yako. Kuna watu wamekuwa wakidharau kazi zao, kuna watu wamekuwa wakiziona kazi zao kama hazifai, wamekuwa wanaona kama vile wanajishusha hadhi. Heshimu hiyo kazi yako, hiyo ndio itakufanya uweze kuuaga umaskini. Endapo utaheshimu kazi yako, kipato kile utakachokuwa unakipata utakuwa unakitumia ovyo ovyo. Lakini ukiheshimu, ukaifanyia kazi kwa adabu, hiyo itaweza kukuinua, itaweza kukutoa kwenye kiwango cha umaskini, itakupandisha mpaka juu kwenye kiwango cha mafanikio. So hakikisha unaheshimu hiyo kazi, hata kama uliweka mtaji mdogo au hata kama wengine wanadharau, wewe iheshimu. 4, usiogope kuchekwa wala usiwasikilize watu. Watu siku zote wana maneno mengi na maneno yao yanaweza kuvunja moyo, yanaweza kukatisha tamaa. Wewe hakikisha hauwasikilizi watu, hausikilizi maneno ya watu. Simamia kile ambacho unakiamini. Simamia unachokiamini. Ukisimamia hicho unachokiamini au usiposikiliza maneno ya watu, hiyo ndio njia ya kwanza ya kufanya. Namba 5, mtangulize Mungu kwa kila shughuli unayofanya au kwa kila jambo unalofanya. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio mweza yote, Mungu ndio anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako. Kwa hiyo mshirikishe Mungu kwa kila jambo unalofanya. Hiyo ndio silaha tosha ambayo itakutoa kwenye umaskini na kukupandisha juu. Unaona kupitia mfano Mfalme Selemani alikuwa ni tajiri, alikuwa anamwamini Mungu. Tunaona wengi katika vitabu vitakatifu ambao Mungu aliwajalia pesa, aliwajalia mali. Mungu hapendi umaskini, Mungu hapendi binadamu tuteseke. So hakikisha unamshirikisha Mungu kwa kila jambo, ataweza kukuinua na atakuwezesha utoke kwenye kiwango hicho cha shida na karaha zilizo kwenye wimbi la umaskini. Utaweza kusonga mbele zaidi, utaweza kuwa na makazi yako, utaweza kuwa na vyombo vyako vya usafiri, lakini pia maisha yako yatakuwa ya raha kwa sababu utaweza kutatua kila changamoto ambayo itajitokeza, utaweza kuitatua kwa wakati, hivyo kuepusha matatizo. Asante sana mpendwa mtazamaji, naomba uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuendelea kujifunza vitu vingi.